Mtazamaji wa Global TV, leo tumetembelea tawi la Unstoppable ambao lipo hapa Karume jijini Dar es Salaam, na tumekuja kuongea na GB 64, mwamba kabisa wa ushabiki wa Simba kindakindaki na ni mwanachama. Lakini mambo vipi?
E bwana fresh bwana.
Inakuwaje?
Ah, mimi niko poa.
Naona kinyonge
Ah, hamna, sio kinyonge, jua kali.
au KISUGU anakupa stress?
Ah, we KISUGU mimi KISUGU mtoto mdogo hawezi kunipa stress.
Naona maneno yamekuwa mengi mtandaoni, mnarushiana, oh, wauza chips sijui nini.
Ah, unajua ukimwona mtu anatoka kwenye tasnia ya mpira anaanza kuingilia mambo ya kimaisha ya mtu, basi ujue huyo mpira ushafanya nini, umeshamshinda na mpira haujui. Umeelewa eh? Ndio maana unakuta na yani ameshapotea kwenye mtandao. Kwa hiyo sasa atarudi vipi? Lazima mtafute mtu maarufu kama GB ndio aanze kuruka naye ili awe watu waweze kumfanya nini, watu waweze kumfuata. Kwa mimi sijamkataza, aendelee.
Na chanzo cha ugomvi wenu ni nini haswa?
Chanzo ilikuwa ni hamaki ya masuala ya Ladack Chasambi. Baada ya Chasambi kujifunga, umeona bwana, mimi nikahojiwa, nilivyohojiwa, sababu kila mwana Simba alikuwa ameshikwa na amepigwa na butwaa kuhusu lile goli alilofunga ule mtoto. Umeelewa? Ni mistake ya kimpira, lakini mpaka utulie sana, baadaye hasira zifanye nini? Zishuke, kwa sababu watu tumevurugwa, tushashushwa, Yanga kapanda juu, alafu wewe ushatusababisha tupoteze pointi 2. Ligi yenyewe ngumu. Huku mtu ana udhamini wa matimu karibuni 8 sio 7, mechi zake anapata matokeo kirahisi. Si matokeo tunayapata kwa ugumu sana. Mechi zetu zote do or die. Kwa hiyo inapotokea kitu kama kile, mchezaji akifanya mistake sawa ya kuisababisha timu ipoteze point wakati tayari goli lenyewe limetafutwa kwa tabu, pale lazima utakuwa nani? Utakuwa na jazba. Kwa hiyo mimi niliongea kwa jazba bwana Chasambi, nilimsema Chasambi sawa, na sikumsema kivile, nilimwasa tu kwamba bwana wawe makini nini. Na shangaa yeye mwenzangu kesho yake kaja juu. Wewe watu wengine wanamsema Chasambi sio, yani na maana hataki Chasambi asemwe. Na wakati wachezaji wameumbwa ili wasemwe, makocha wanaajiriwa ili wafukuzwe. Umeelewa? Na ili uwe na timu bora lazima uwe na mashabiki bora ambao wanakosoa. Sisi mashabiki wa Simba tofauti na mashabiki wa Yanga. Yanga wao wawe zuri zuri, Azizi hata afanye nini afanye nini, vyovyote vile wao sawa. Lakini sisi kwa sababu tunajenga timu lazima tuwajenge wale wachezaji hao wana umri mdogo. Kwa lazima tuwe tunaongea ili kwa sababu wanavisikia ili wawe nini tension. Yaani kwambia tunamtoa mchezo, unamtoa mchezoni vipi? Na wakati mtu amefanya nini? Amefanya makosa. Kwa hiyo mtoto anapokosea ukimkanya ndio unamjenga, lakini ukimsifia na ukimwacha ndio unampoteza. Huruma sio malezi.
Kwa hiyo KISUGU kuzungumzia swala hilo kwa upande wako, wapi palikukwaza?
KISUGU yeye aliniingilia kwenye masuala yangu ya maisha. Aliniingilia kwenye masuala yangu ya maisha. Sijui muuza chips, sijui mchoma mishikaki, sijui nini. Hizi zote ni riziki kwa sababu aliyempa yeye ndo aloninyima mimi. Kama yeye anaona kazi ya chips mimi nimenyimwa, sifanye kazi iliyokuwa nzuri yeye. Kazi anayofanya sijui ya udalali, sijui ya nini, sijui ya kitu gani, sijui beba mizigo mle ndani wapi, sijui bandarini mle, sijui nini, ndo anaona ndo kazi. It's okay, basi Mungu amempa yeye, ndo aloninyima mimi. Lakini riziki mtu anatafuta kwa njia yoyote, isipokuwa watakuwa utafute riziki ya halali, usije ukaiba ukafanya vitu ambavyo havistahiki sawa mbele ya Allah. Kwa hiyo mimi chochote kitakachokuwa kinanipa riziki ya halali basi mimi huwa nakifanya.
Na vipi sasa mmezungumza kuweza kuyamaliza matatizo yenu na kuweka mambo sawa, kwa sababu wote ni wanachama na ni mashabiki wa Simba?
Mimi mara nyingi huwa nisha flash kwa sababu yeye alishindwa kunipigia simu na kunieleza bwana mdogo wangu hapa 1 2 3 au kakangu 1 2 3 hivyo ulivyofanya. So yeye akaamua kaitisha kama press, yani kaitisha maiki zake 2 3 kaongea kwenye mtandao. Kwa na mimi nikaona kwa sababu ana busara basi na mimi siku tena mimi sikutaka kuongelea, waliniuliza tu waandishi wa habari, mbona tunaona hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi ndio ikabidi nifanye nini? Niongee. Lakini mimi uwaga sinaga vitu bifu za kuendelea. Umeelewa? Mimi huwa mara nyingi vitu vyangu nikisha flash nime flash. Kwa hiyo mimi nisha flash, mimi sina time.
Labda KISUGU alikuwa anakizungumza vile kwa sababu alikuwa anaona mnampa pressure mchezaji Ladack Chasambi na kumtoa mchezoni kabisa, akaona ni bora mtetee, naye akapata afueni kwamba ana kila kitu cha kufanya kwa ajili ya mashabiki wa Simba japo wana hasira.
Watu waliongea usiku, lakini asubuhi tuliongea. Mimi nilita mpaka press na nikaongea na nikamwomba radhi Chasambi, bwana tuliongea jazba kutokana 1 2 3. Nikaongea fresh tu. Umeelewa? Lakini hakuna mwana Simba aliyofurahishwa na kile kitu. Kwa usiku mpaka viongozi.
Vipi Crescent Magoli ile dabi kijili akuongea? Marehemu Ansipopu Chama na Miquissone ile tunafungwa na Yanga akuongea kwamba amecheza chini ya kiwango. Ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Yaani mpira mkimwona sasa mchezaji hataki kukosolewa, akikosolewa yani yeye ndo ashindwe kucheza mpira. Humu hamna mchezaji wala kiongozi. Viongozi tunaongea nao, tunawatukana, tunawafanya nini hapa, lakini wanaona mambo yao wanayofanya sio, wanarekebisha, mbona maisha yanaendelea. Umeelewa? Hakuna cha kumtoa mchezoni. Anapokosea mchezaji lazima aambiwe ukweli. Na ndio maana hizi Simba na Yanga wachezaji wanakuwa wako makini kwa sababu kuna pressure ya mashabiki. Kwa nini Azam wanafeli? Azam wanafeli kwa sababu hakuna pressure ya mashabiki. Mchezaji akikosea anaambiwa na timu na viongozi au anaambiwa na benchi la ufundi, wamemaliza. Mashabiki hakuna. Lakini wachezaji wa Simba na Yanga wakikosea, wakiingia kwenye mtandao watu wanaongea. Kwa hiyo mchezaji hawezi akarudia kosa lile lile. Umeelewa? Mzazi mzuri ni yule anayemlea mtoto wake kwa kutumia kiboko. Yule anayemlea mtoto wake kwa kumlinda na kumwasa. Huyo ndo mzazi mzuri. Wewe ndio kunaambia mtoto wako akikosea unampa 500 aende akanunue juisi. Kwa hiyo alikuwa anataka si yule Chasambi tumfanyeje? Kwamba bwana Chasambi poa bwana fresh tupige makofi. Tayari kuna pointi mbili zina effect kubwa mbele huko. Hivi sasa hivi Yanga tungekuwa haya tumekuja kusuru na Azam. Azam timu kubwa tukisuru sawa. Tunaenda kusuru na Fountain Gate. Tayari tumedondosha, ina maana tusingedondosha pointi ile Yanga bado tulikuwa tunamwacha pointi 4, tukidondosha na tulivyodondosha na Azam zingebakia pointi ngapi? Pointi 2. Tayari ina maana msimamo ungekuwa mzuri vile vile. Lakini watu wa Simba siku zote huwa wanakumbuka shuka wakati kushakucha. Swala la Kennedy mwaka jana na Namungo alitufungisha hivi hivi, ngoma ikawa sare. Mimi nikaongea watu wakaja juu, nikawa mimi nilichowaambia mtakuja kurudisha hizi maiki. Hizi pointi tulizodondosha hapa na Namungo zitakuwa na effect kubwa sana. Kwani shirikisho tulikosa pointi ngapi tu mpaka tukaenda shirikisho? Si goli mawili, magoli mawili Azam. Ina maana tungezipata zile pointi na Namungo, Kennedy asingefungisha. Umeelewa? Na wachezaji usipokuwa mkali, usipowaambia, ina maana moja kwa moja wanachukulia leather fair. Ndio maana unakuta wachezaji wa Simba mara nyingi magoli tuliofungwa sisi kwenye ligi magoli si 6, si 5, si mangapi? Ni magoli mawili tu. Umeelewa? Ni magoli mawili ambayo ni magoli ya halali. Magoli ya na cost yale, magoli yalobakia yote ni mistake za wachezaji. Kwa mfano kama juzi hapa Sumomo na Fabrice Ngoma. Kacheza mpira, yani mwili sio ujua vizuri, katoa back pass, watu wameunasa wameenda kufanya yao. Umeelewa? Shema Loleshondo umeona, Abdulrazak Hamza kashafunga, Kijili kafunga, Shomari Kapombe kafunga. Kwa hiyo ina maana magoli mengi sisi kuanzia kimataifa mpaka huku tunajifunga. Hii sasa ni mbaya kwa sababu siku sasa ndo mfano nusu finali. Hapo mchezaji ndo anatufungisha pale taifa, inakuwaje? Sasa lazima tuwasane huku kwenye ligi kwa sababu target yetu si kimataifa. Usipomsema huku sasa kule akienda kufanya kule hivi ile kevu angeipiga kimataifa na klabu Constantine ile tayari 2-2 tushawafunga wale. Wala wanataka goli moja. Che umeipiga kevu kamba. Hivyo angemuelewa yule. Lakini huku kwenye ligi lazima tuwasane. Umeelewa? Sasa yeye anakuja juu kwa maslahi yake. Unajua watu wengi wanapenda sifa, wanapenda sana mambo ya kuwalea watu ili baadaye akipiga simu kaomba hichi kaomba hichi. Sasa sisi watu wengine huwa tunaga taratibu hizo. Mimi namuasa mchezaji kwa sababu najua mchezaji ukimuasa, mzazi bora ni yule anayemwasa mwanawe. Na huruma sio malezi. Yule ni mtoto mdogo, usipomwasa sasa hivi yule akiendelea na makosa yake atafika wapi? Anaweza akawa Samatta baadaye. Si yule tumemwasa sikafunga goli. Sawa amefunga, wanakwambia ameshatulipa, sawa. Kafunga goli unasema amekulipa. Zile pointi mbili zimelipwa. Si unaona sasa hivi tumesuru moja na Azam, Yanga tayari yuko wapi? Yuko juu. Tusingesuru siku ile tungeshinda. Kwa hiyo mtu ukimkuta anamlea mtoto kwa huruma, huwa mara nyingi hao watoto mateja wengi hapa Ilala, Kinondoni, Mwananyamala, ukiona mtoto mteja ujue basi alikuwa analelewa vibaya kwenye familia. Ukimwona mtoto mwizi, jambazi, ujue ina maana charity start at home. Siku zote yani amani huwa inaanzia nyumbani. Kama malezi yakiwa mabovu kuanzia nyumbani, lazima mtoto aharibikiwe. Ndio ile mzazi, mtoto kaiba, hamna mie mwanangu sio mwizi, mwanangu ana mkono tu. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo haistahili. Mzazi bora ni yule anayemlea mtoto wake kwa kumkanya, akikosea anamwambia ukweli.
Tuelekee dabi tarehe 8 ambapo Yanga watawakaribisha Simba uwanja wa Benjamin William Mkapa, na tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unaiona dabi ya namna gani?
Hii dabi itakuwa ni dabi ya kipekee kwa sababu ni dabi ambayo inaenda kutoa maamuzi nani akae juu.
Especially Simba leo akishinda, dabi itakuwa nzuri zaidi. Kwa sababu itaamua nani akae juu. Umeelewa?
Unaiona Simba ikienda kuitingisha Yanga?
Tarehe 8 Yanga atoki. Yanga yani amechurupuka sana. Kwani hata ile mechi ya kwanza ile unafikiri Yanga kamfunga Simba? Yanga kumfunga Simba, sisi tumefungwa na Kayoko. Mchezaji wa Yanga aliyofunga goli ni nani? Yanga timu zote ambazo hazina udhamini wa GSM zinamsumbua. Zote. Tabora hana udhamini wa GSM, kamfunga. JKT katoa sare. Haya, ukija nani Azam kamfunga Yanga. Simba ndo ile pale Asante Kayoko na Kijili, lakini bila hivyo ile mechi Yanga alikuwa anakufa. Penalti 3 za wazi na goli la Kibu amelikataa.
Ukisema bila Kayoko una maana gani?
Maana Kayoko ndo kaiharibu mechi, ndio maana alifungiwa. Kwani Kayoko baada ya ile mechi alichezesha mechi sikauli juzi hapo. Na maana kakaa takribani miezi 6 au 7. Ina maana kuna makosa aliyafanya ndio maana alisimamishwa.
Lakini unazungumziaje ubora wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika kwa jinsi ambavyo unakiona wewe kimpira?
Ukiangalia kimpira wachezaji wa Yanga sasa hivi wanaonekana kama wamechoka. Yaani kama wamechoka. Pamoja wanapata matokeo wanashinda. Swali ninalojiuliza mimi au mwana Yanga au mwandishi au mchambuzi yoyote, hebu tuulizane, kwa nini timu ambazo hazina udhamini wa GSM Yanga zinamsumbua? Kuanzia kimataifa, Yanga kashindwa kupata matokeo na MC Alger. Yule MC Alger angekuwa Simba nafikiri angetoka. Umeelewa? Haya, ukija Azam hana udhamini, ukija JKT hana udhamini, ukija Tabora hana udhamini. Lakini timu ambazo Simba hana udhamini, angalia hizi mechi. Yanga ndo kacheza realistics of football hizi mechi 4. Lakini ukiangalia mechi zote zilizobaki, au kina Mashujaa, sio kina Pamba, sio kina nani, kina Singida nani, nani, ni watu wao. Prison, Silent Ocean. Umeelewa? Kwa hiyo zile timu zenye udhamini wa GSM zote hakuna hata mmoja aliyepata nini? Aliyepata matokeo hata ya point moja. Lakini zilizobakia hizi ambazo hazina udhamini ndio mechi zinakuwa ngumu. Sasa tujiulize kwa nini? Na maana wachezaji wa Yanga wanajua kucheza na timu ambazo wakiona nembo ya GSM wanakuwa na hasira nayo ndio wanaipiga 6.
Inadaiwa kwamba beki wenu Che Malone Fondoh bado injury, inawezekana kwamba mechi ya dabi anaweza asicheze. Unazungumziaje jinsi ambavyo kikosi cha Simba kitakavyokuwa, lakini pia kwenye swala zima la ulinzi
Si tuna masenta beki wanne pale. Center back yupo. Umeelewa? Center back yupo, Abdulrazak Hamza na yule Karaboue Chamou. Wote wapo. Kuna Hussein Kazi, wote wapo. Wanaweza wakacheza tu.
kwa squad ya Yanga, kwa maana ya maforward wa Yanga, unaona kwamba uzani unaweza kwenda kukaa sawa kwa hao mabeki ambao unawataja bila Che Malone Fondoh ambaye amezoeleka kwenye kikosi cha kwanza kwamba ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa, lakini pia amecheza dabi kadhaa ambazo amefanya vizuri sana.
Kuna mtu anaitwa Mabolo pale Yanga yupo. Bilioni 4. Kuna mchezaji wa bilioni 4 Yanga. Klabu Constantini namba 9 wao yule Mwarabu ni timu ya taifa ya Tunisia. Mabilioni ya fedha na wameshindwa kupata goli kwa Simba. Umeelewa? Wameshindwa kupata magoli kwa Simba.
Che Malone yuko ndani hapo.
Che Malone yuko ndani, lakini ukiangalia sana mistake nyingi, kwa mfano mechi ya kwanza wale SS Sfaxien hapo, Che Malone ndo alotoa boko. Inawezekana anaweza akaja akatoa boko.
Wewe una imani na Che Malone?
Nina imani na Karaboue Chamou na Abdulrazak Hamza, wote ni wachezaji wazuri. Kwa sababu Karaboue Chamou yeye ni beki bora wa ligi ya Ivory Coast. Sawa? Che Malone yeye alikuwa ni beki bora wa ligi ya Cameroon. Kwa hiyo wote ni West African product. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa.
Kwa hiyo unaiona dabi ya namna gani?
Mimi pale angekosekana Kagoma, hapo ningekuwa na doubt. Kagoma. Lakini Kagoma yuko mzima. Back four haina wasiwasi nyuma. Kwa hiyo naiona dabi ya jasho na damu. Naiona dabi ambayo inawezekana ikawa tofauti na dabi zote, kwa sababu ni dabi ambayo inahitaji kitu. Atakayeshinda basi atamshusha mwenzie, atakayefungwa atashuka chini ya mwenzie. Kwa hiyo naiona dabi ya kazi na umri. Yaani watu wanaenda kupimwa umri. Itajulikana timu yenye wachezaji wenye umri mdogo ni ipi. Sasa dabi ile Mpanzu hayupo, hali ilikuwa vile. Sasa ameongezeka Mpanzu afu huku Kibu.
Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho, watu wa Simba tusiwe na wasiwasi, tunywe mtoli, nyama tutazikuta chini. Tuombe dua timu yetu tupate ili dabi iwe nzuri, tupate matokeo na Coast. Tuna uhakika kabisa mechi ya tarehe 8 tunaenda kukaa kileleni.
Bana ni GB 64. Huyu ni shabiki wa Simba na ni mwanachama pia. Amezungumza mengi, amezungumza kuhusiana na bifu lake yeye na Kisugu, lakini pia amezungumzia dabi ya Kariakoo. Mimi ni Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera Zakaria Master Gamondi. Asante.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.